Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari mdogo wa 19 hadi 21. Hapa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwa wanafunzi anapoelezea juu ya sadaka zetu tunapozitoa kila wakati. Praise God. Yesu anasema ya kwamba moyo wa mtu huegemea mahala sadaka zake zipo. Na anasema ya kwamba tusiweke sadaka katika dunia, mahala ambapo wevi wanaweza vunja wakaharibu, wakaiba, ama nondo na kutu vinaweza kuharibu. Lakini sadaka zetu tuziweke mbinguni, kusikoharibika nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wakaiba. Praise God. The Bible inasema ya kwamba kwa sababu mahala hazina yako ipo, hapo ndipo moyo wako utakuwa.
Amen.
Je, moyo wako umeweka wapi? Mahala ambapo kuku hutaga mayai, hata ukiondoa yale mayai, kuku ataenda alale pale, kwa sababu moyo wa kuku uko kwenye utagio wake.
Kweli. Yes.
Nawe moyo wako utakuwa kwa sadaka zako, hata magonjwa yakikubana ama maadui wakikuandama, moyo wako utakuwa na tumaini kwa Bwana, kwa sababu sadaka zako ziko kwa Bwana.
Amen.
Praise God. Hii inamaanisha kwamba kumbe unapotoa sadaka unajitolea wewe mwenyewe.
Amen.
Wakati unatoa sadaka nono, wakati yanakusonga, moyo wako unaegemea pale.
Yeah.
Wakati unatoa sadaka nyembamba, wakati kinaumana, moyo wako unaenda kwa vitu zako za duniani.
Yes.
Wakati umeweka moyo wako kwa vitu za duniani, mtoe mfano kwa watu ambao wako na magari barabarani ya kubeba abiria. Huyu mtu kama moyo wake uko kwa Mungu, hata akipigiwa simu na dereva kwamba gari limepata ajali, atamwambia kwamba mradi watu wasio wameumia. Haleluya. Kwa sababu anajua kwamba Mungu aliyempa lile gari atampa lingine. Maana moyo wake uko katika Bwana aliyempa zile vitu. Lakini yule mtu ambaye moyo wake uko kwa lile gari, akipashwa ujumbe kwamba gari limepata ajali, cha kwanza huuliza, je, gari limeumia? Haleluya. Yaani anaulizia mali ya kwake. Wakati Abrahamu alikuwa ameweka treasury kwa Mungu, alipoambiwa atoe mwana kama sadaka, hakubabaika. Kwa kuwa alijua kule vilivyotoka bado vingine vipo.
Kweli.
Maana moyo wake u katika Bwana. Kama umeweka moyo wako kwa mzee wako, akifutwa kazi, hiyo ndio mwisho wa maisha. Wakati unaweka moyo wako kwa mkeo, akisema ndoa ikisambaratika, maisha yako imeenda. Ukiweka moyo wako kwa kazi, ikiisha, hiyo ndio mwisho wa maisha yako. Praise God. Unapotoa sadaka zako, ambia moyo wako kwamba nikigonjeka nitaenda pale.
Kweli.
Maisha yangu yakisambaratika nitaenda pale.
Yeah.
Yaani hii sadaka tunazozitoa tunajitolea wenyewe.
Yes.
Praise God.
Amen.
Yesu akasema yaweza kuwa mmewakaribisha malaika bila kujua.
Kweli.
Kwa sababu gani? Tumetoa vitu zingine zikawategemeza watu, kumbe ni Yesu amepitia kwa hawa watu. So wakati hazina zetu zinakuwa mbinguni, mioyo yetu inaegemea pale. Bwana asifiwe. Nazo sadaka zako zinaweza kukuokoa. Nazo sadaka zako zitaongea. Wakati anakuandama unaambia Mungu, kumbuka mazuri nimekutendea.
Yes.
Bwana asifiwe. Una haki ya kumwambia Mungu, kumbuka nimekutendea, nilikununulia bati nikaliweka kwenye kanisa lako. Bwana, sadaka zako unazozitoa kuanzia leo, unapotoa, toa ukijua kwamba hii sadaka licha mimi karani huzihesabu hapa kwa pamoja, lakini mbinguni kila mtu ana hazina ya kwake. Wakati unatoa zinaongezeka kwa hazina ya kwako. Unapoenda kwenye benki, hazina ya kwako ndio itakayokuwezesha kutoa fedha, sio hazina ya watu wote kwenye benki. Kwa hivyo usizime moyo kwa kumtolea Bwana, wala usidhanie kwamba unapotoa hela tunamtolea mtumishi wa Mungu. Yeye yuko pale kuzipokeza kwa Baba, lakini hizi hela kila mmoja wetu ako na account wapi? Mbinguni.